Naitwa Hamisi Mguta kutoka hapa Magogoni katika ofisi za Waziri Mkuu wa Tanzania, ambapo kwa siku ya leo Septemba 23 mwaka 2021, serikali kupitia Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Godfrey Mwambe amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tathmini ya hali ya uwekezaji nchini Tanzania, ambapo miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni kuhusiana na uhitaji wa fedha za kigeni nchini na ujio wa sheria mpya ya uwekezaji nchini Tanzania.
Kwa hiyo tunachohitaji ni stability ya shilingi yetu, kwamba inakuwa ni shilingi 2230, 2225 kwa muda mrefu. If yes, hiyo huo uchumi uko safi. Tafsiri yake hata mikataba ambayo mnafunga sasa kwa miaka miwili mitatu ijayo, mna uhakika shilingi itakuwa thamani yake almost ni ile ile. Ita fluctuate kwenye 5% band ya positive au negative 5% basi. Kwa hiyo inakuwa ni uchumi imara. Sasa kustabilize shilingi lazima uwe na backup ya fedha za kigeni nyingi, kwa sababu tuna import, tunaagiza vitu kutoka nje kama nchi ambayo tunaendelea, hata ikiwemo Marekani, na wanaagiza vitu kutoka, ndio maana sisi tunapeleka pia Marekani, maana wanaagiza wao Marekani, wanaagiza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na fedha za kigeni nyingi ili mabenki yanapotaka kupata fedha kwa ajili ya kumlipia Barrick, labda mitambo yake anataka kuagiza, au kumlipia Bakhresa Azam anaagiza ngano, anaagiza sijui nini kutoka nje, au TBL anaagiza sijui vitu gani na makampuni mengineyo. Wanapohitaji zile dola ili waagize kutoka nje, uchumi wetu uwe na uwezo wa kuwapa hizo dola. Kama hakuna, maana yake unatengeneza scarcity, supply inakuwa ni ndogo kuliko demand. Kwa hiyo mabenki mengi yatakuwa tayari kutaka kutoa shilingi nyingi zaidi kwenye uchumi ili zipate dola, kwa sababu zinahitajika kule nje. Na ndio hapo ambapo exchange rate ina depreciate kwa ile shilingi kwenda juu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na fedha nyingi ya kigeni. Kwa hiyo ukiwa na fedha nyingi ya kigeni hamna wasiwasi. Tunahitaji uwekezaji mwingi uende kwenye maeneo yale ambayo yanazalisha bidhaa ambazo kwa kawaida huwa tuna import kutoka nje. Tunahitaji. Lakini mnajua nchi yoyote ile ina uwezo wa kuendelea na kugharamia bajeti yake kama kiwango cha ukusanyaji wa kodi ni kikubwa. Kwa hiyo kama uwekezaji ukiwa mwingi kwenye nchi, na tumesema tunataka kutengeneza fursa za ajira, tafsiri yake ni kwamba wale ambao wanaajiriwa moja kwa moja na wale sio moja kwa moja wanapata kipato kwa sababu ya shughuli za kiuwekezaji. Vile vipato wanaita personal incomes, ni vipato binafsi ambazo wanatakiwa walipie kodi kama wananchi wa uchumi ule. Na kodi maarufu sana ambayo inajulikana na wengi ni personal income tax, PIT, ambayo kikodi inaitwa pay as you earn, lipa kwa kadri ambavyo unapata, ambayo ina range kutoka 8% ambayo ilishushwa kwenye Mei Mosi, mnakumbuka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishusha kwenda 8% kwa kiwango cha chini mpaka 30% kwa wale ambao wanazidi nafikiri 720,000 sijui kwa mshahara wao. Wenzetu wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri na manispaa na miji, watenge maeneo ya uwekezaji, wayapime, na kama wanaweza uweze kuyalipia fidia ili yawe huru, alafu watuletee sisi tuingize kwenye akiba ya ardhi, land bank, ambayo itakuwa ni rahisi sana kumpata mwekezaji kwa kuwaonyesha portfolio ya land bank ambayo tuko nayo. Ninafurahi kuambia kwamba iko kwenye hatua za mwisho za kuomba ridhaa ya baraza mawaziri tuweze kuitunga upya sheria ya uwekezaji, ili changamoto zote na gaps zote ambazo tumeziona hapa katikati ambazo zinatokana na uzamani wa sheria, lakini pia sheria nyinginezo kuto kuoana na vipengele vingi vya sheria ya uwekezaji au mahitaji ya sasa ya soko, imelazimu tuombe ridhaa ya serikali kuunda sheria mpya ya uwekezaji. Kwa hiyo tunaamini hivi karibuni tutapata ridhaa hiyo kutoka baraza la mawaziri, Tuunde sheria na tuipeleke bungeni, ikajadiliwe bungeni na baadaye ipitishwe. Tuwe na sheria ya kisasa kabisa. Na mara nyingi ukiwa late kama kiuchumi, tunasema unapokuja baadaye, wenzako wote wana sheria za mwaka jana, mwaka juzi, miaka mingapi, wewe unakuja 2021. Sheria yako inatakiwa iwe the best kuliko wale wengine duniani ili uweze kucompete. Lakini tukiwa na sheria mpya ambayo ukiangalia maudhui yake na uwezo wake ni kama vile imetengenezwa mwaka 2004, alafu unataka kucompete na wenzako ambao wametengeneza sheria karibuni tu hapa, wamefanya reforms nyingi, tutaendelea kuwa nyuma tu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hii sheria, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka sana tuwe na sheria wezeshi kwa upande wa uwekezaji.